Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Naitwa Ema Kijazi Sadi, ni mwenyekiti wa kikundi cha kina mama wajane kata ya Wazo. Na mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu yangu Darueshi, baba yetu huyo ambaye ni mlezi, ambaye huwa anatusaidia kwa mambo mengi.
Amin.
Kila tunapokwenda yeye huwa anakuwa msaada kwetu, na hata leo hii japo ilikuwa kwa kushtukiza, lakini nilivyopata taarifa jana ni mida ya saa 12 jioni, niliwaambia wakina mama, ila nimepata wakina mama wachache kutokana na kushtukizwa huko, maana unajua sisi ni wajane, wakina mama wengi wanalea wajukuu, wengine wanaumwa. Kwa hiyo tumefika hapa ni kama wakina mama sita tu leo tuliofika, lakini kikundi chetu cha akina mama 45. Kwa hiyo tunashukuru sana mpaka hivi tumefika, sisi ni wawakilishi wa hao wanachama wenzetu, lakini pia tunaomba mzidi kutusaidia katika misaada kama anavyotusaidia baba yetu Darueshi, kwa sababu hata sasa hivi tuna sherehe yetu ya kina mama wajane ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi huu wa sita. Hizi ni sherehe zinafanyika kila mwaka mwezi wa sita tarehe 23. Ni siku ya wanawake duniani. Lakini mwaka huu itafanyika mkoa wa Pwani, Bagamoyo. Kwa hivyo tunatakiwa na sisi wakina mama kata ya Wazo kushiriki huko, na tunatakiwa na michango ambayo tunatakiwa kwenda nayo, nauli na gharama za kujikimu kwa muda wa siku 3 mfululizo, kuanzia tarehe 21, 22 na 23 ya mwezi wa sita, ambao ndio kilele cha siku ya kina mama wanawake duniani. Kwa hivyo pia tunaomba misaada yenu, kwani kila mmoja tumeambiwa anatakiwa kwenda kwa shilingi 115,000 ndani ya siku hizo tatu, ikiwa nauli, kula na kulala. Hivyo tunaomba misaada yenu pia uendelee kutusaidia, na wengine pia wanaotusikia basi wamuunge mkono Darueshi jinsi anavyotusaidia. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki, azidi kumlinda, amtetee, amwepushe na kila balaa.
Amina ya Rabbil alamin.
Tunasema asanteni sana. Na wakina mama wote pia tumekuja sisi, lakini wakina mama wanajua kwamba tupo hapa leo.
Amin.
Kwa hiyo na wenyewe pia wanakuombea sana. Niseme asante sana, sina mengi zaidi, ni hayo tu. Asanteni sana.
Maiki hii kwanza nirudishe kwa mkurugenzi wa Al-Markaz hii na Islamic Foundation. Kuna mambo yametugusa kule yametajwa. Kwa hiyo nafikiri utatema neno katika haya. Amin. Maiki imekataa kaka.
Yaani akina mama wa hatari sana. Halo, hii mic ina mambo mazuri. Kwa nini hii mic imenikatalia jamani? Jamani. Mheshimiwa Mkurugenzi, akina mama hao sauti imesikika. Kabla sijakupa mic leo sema wamekuja sita, lakini siku zote hawa wanakuja wote 20 na ngapi wanakuja hapa. Lakini wamesema kwamba tumwastukiza. Ni kweli kabisa tumwastukiza jana tu ndio tumewatafuta kwa sababu ya jambo hili, lakini ni jambo hili si shughuli rasmi, hii ni dua maalum. Lakini naamini mkurugenzi atasema jambo hapa. Uwezo wa Allah, tumuombe dua inshallah. Karibu.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakina mama kata ya wajane, karibu sana. Kwa moyo mliokuwa nao ni moyo wa upendo kwetu sisi na nyinyi vile vile. Tumelipokea jambo lenu mlolisema, tutawekea 100,000 sasa hivi kwenye mfuko wenu. Sasa hivi muda huu tutawekea 100,000, na mtamwona ripota wetu Bwana Yusuf Isa Kanokole, mtampa bajeti hiyo ya shule yenu mnayotaka, tutafanya. Asante bwana.
Swali ala Bibi Muhammad. Kwa hiyo wamama watamuona Sheikh Yusuf. Nilijua tu leo mkurugenzi lazima atoe neno kwa sababu neno yametugusa. Najua hata nyie mlioko hapa mwenye yote, kama wewe unajua na wewe ipo siku utaacha mke kama wale. Ndugu zangu, hebu guswa.
Hata una 100, hebu idondoshe hapa, tumuunge mkono mkurugenzi wetu. Jamani, tumuungeni mkurugenzi mkono. Lile kule hela. Chukua. Chukua hela. Bado zinakuja. Jamani, huko wa mama huko. Vijana, hata wewe ipo siku utakumbuka mzee wako. Kwa hiyo kakangu Buruhani huko, salu ala habibi Muhammad.
Ala.
Wewe umeweka bei gani? 10,000. Hizi za kutoka kwa tofauti na za Duesheka hapa. Kwanza tujue tumepata ngapi. Ana neno kule lingine.
Wewe tupo wengi hapa wakijaoa. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallam.
Kwani hawa kina mama tukiwa tuambiwa wajane huu mwaka wa 4 huu.
Ndio.
Nikizunguka watu wengi huku wake hamna hapo. Wale watastiriwa na nani? Swali. Ha? Si wanaume tuko hapa. Hebu tumstiri mmoja hapa, mmoja aweshe mkono tumstiri. Mtalipa mahari hapa. Kesh. Sheikh Swaleh simama. Tumsalie Mtume.
Nipeni hela.
Sasa narudi kwa kina mama wajane hapo.
Nipeni hela.
Nani yupo tayari kuolewa na Sheikh Swaleh?
Leo hawasemi shehe.
Hapo kina mama, anaomba wape maiki hapo moja. Tuambie. Sana wala toa Muhammad.
Nipeni hela.
Wanne mwisho.
Na sipo siku tutafiwa.
Sheikh Swaleh ana mmoja. Hamisi yuko tayari? Simama, sema mahari na hapa hapa. Sema. Hapa hapa. Hapa hapa mahari natoa.
Hawasemi leo.
Asimame atakuolewa.
Let's.
Kwenye ndevu sio uzee, ameweka dawa, ameweka bleach. Hampo tayari bwana?
Zipo hela.
Basi taratibu, nadhani muda bado upo inshallah. Mtanitafuta. We nitafute, niambie uko tayari. Mahari nitalipa mwenyewe. Kesh hatulipi alafu nusu alafu tunakuja kumalizia kuoa. Mzigo wako kwenye bahasha tap, ondoka nenda.
Tumsalie Allahumma salli wa sallim alayhi. Sallallahu nabi.
Nilikuwa na kusha hilo wakina mama wajane sasa, basi leo sasa wakija huko kama unaona uelewa hapo. Shehe, mimi nikuja simuelewi, mimi nitamuelewa tu. Nitakupigia nitamuelewa, nitamtafuta wewe popote alipo. Nitakwambia hili lilevi liwache hili. Lisikuoe. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yangu ni hayo. Alfa Bakari huwa akionekana mahali anakuwa anaonekana kwa ajili ya kazi. Hapendi maneno mengi huyu jamaa. Alfa Bakari onekana mahali ujue hiyo kazi bwana ipo kazini. Naona kazi hapa ipo kazini. Hello, Sheikh Yusuf, mic yako Alfa Bakari hapa sasa ni mtihani.
Shukrani sana mkurugenzi, shukrani sana. Ehe, MC ni
Hapa naomba elfu, hapa na 47 na 500. Nipeni 2500 nikamilishe 50,000 tu.
mic yangu hii imeshakuwa mzima sasa hivi, najidai na mimi, maana hii ndio mic studio hii.
Unaijazia? Haya. Kwa hiyo 2500.
Bado shilingi ngapi? Bado shilingi ngapi? 2500. Tunahitaji 2500 hapa.
Shika.
Mwenye 500 buku 2000 chap chap, tunataka 2500. 2500 tunaitaka hapo chap chap. Nani? 2500 toa chap chap chap, 2500 tunataka 2500. Iko wapi? Lete lete lete. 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 Wewe shilingi ngapi? 1000. Bado 1500. Lete.
Hizi hapa. Hizi hapa. Achukua tu zikizidi haina shida.
Na wewe lete. Lete na wewe sadaka hiyo. Ha? Shambani. Iko wapi? Mashaallah. Wewe ukitaka kuweka nia kutoa toa hii 500. Lete. Wewe unarudisha sadaka? Lete sadaka eh. Ukiweka nia sadaka toa. Ha? Hala.
Haya.
Namna hiyo.
Na
Huko kaka ukiendelea kukusanya, sisi
Hala?
kidogo.
tunaendelea kupiga kazi.
Lete. Lete. Ziko wapi zingine?
Kuna kitu nimesahau kidogo.
Ziko wapi zingine? Lete.
No, naomba no.
Yusuf tulia kidogo, mkurugenzi asema neno.
Lete.
Ni wakina mama wajane, napenda kuomba kitu kimoja. Anaweza akatokeza hapo mama mwenye mapengo, alafu Sheikh Swaleh akasema huyu hafai. Hatujamaanisha hivyo. Lakini amesema anaoa mke haoi mapengo. Sasa nichukua naombeni muorodheshe majina vizuri, umri wako, namba yako ya simu, mletee msemaji wa Saadat TV presenter huyo Yusuf Isa Kanokole. Jina lako, majina yenu kwanza wote ambao nitakuolewa, leta tuwe na majina hapo. Alafu tutajua hiyo harakati ya kupata thawabu tunaifanyaje. Ukipata tu mume, wewe niambie. Umpata mume, shughuli tutaibeba sisi mwanzo mwisho. Naombeni majina yenu, namba zenu za simu tuwe nazo hapa. Asante sana.
Shukrani. Mkurugenzi, majina ya kina mama yote yako hapa na namba zao za simu. Yaani majina yao na namba zao za simu zipo ofisini. Kwa hiyo ondoa shaka, labda sasa wao wakisema kwamba sasa fulani wakimtajia jina tuna jina pale lipo na namba yake ya simu. Kwa hiyo wamekamilisha kila kitu. Yaani majina yapo na namba za simu zipo. Sasa hapo umri sasa wa kuandika. Ala umri sasa watatuambia. Ehe. Jamani, siri kubwa iko kwa changia wajane. Maalim Seif amefariki, watu wanakwenda kuchukua mchanga wake chini baada ya kuwahudumia wajane. Ule mchanga wake ukawa unanukia kweli kweli. Sifa ya kuwahudumia wagani? Wajane. Sasa wewe una sadaka kwa ajili ya wajane, wewe una picha kukuchi kuchi kuchi nini bwana?
Kwa hiyo tuacha ile ya mkurugenzi 100,000, tumepata shilingi 56,100.
Pesa ngapi?
Swali ala Habibi Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo tuombe radhi sana, ili tulofanya ni jambo kubwa sana.
Nenda kuwapelekea.
Hata mbingu na ardhi leo zinatikisika kwa ajili hiki tulichokifanya. Wale waliotangulia wale huko waliko wanaona leo tumekifanya nini kwenye haya mawanja. Swali ala Habibi Muhammad.
Naomba ruksa nizipeleke.
Ruksa. Tunaendelea na mlango wa 4. Mlango wa 4 unaenda kwa kazangu wa Kimara.
Tafadhali nikuombe MC, ngoja nifikishe hizi, pengine huenda kutakuwa na neno.
Naam. Na kweli wewe wa Mtwara unaweza ukachukua njia ya pembeni huko.
Sasa ngoja nifikishe kwanza, lakini pengine kutakuwa na neno. Kameramani unaniona huku bwana, maana fedha na fedha zimechangiwa live zaidi ya nchi 133 duniani. Sasa yani naonekana mimi, nisije nikaonekana nimepita huko, ndo mwenye mic yangu mimi. Kwa hiyo kameramani, kama unaniona nakabidhi hapa pesa live kabisa. Hata wale waliokuwa wanatushuhudia, nimepigiwa simu hapo kwamba wanaangalia live na muone live, tunawapa wajane hawa. Na wewe uliokuwa huko ambao unaniangalia, basi tunaomba tafadhali kupitia namba zetu za simu zinazopita hapo chini ya TV yako, basi hapo wewe unaweza kutupigia, lakini pia kutuma hizo fedha kwa ajili ya kuwahudumia wajane ambao sisi tunawasimamia kata ya Wazo. Asanteni sana. Sasa tunawakabidhi mwenyekiti, karibu. Namkabidhi mwenyekiti pesa zilizotoka na mkurugenzi hizi 100,000 na hizi tulizoingia sisi watu wa chini ambao uwezo hatuna kama mkurugenzi. Haya.
Mpe aseme neno.
Tafadhali maiki hapa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante, nawashukuru sana wote mliochangia pesa hii, akiwemo mkurugenzi na watu wote waliohudhuria hafla hii. Nasema Mungu awabariki sana, awazidishie pale mlipotoa na mkaweze kupata pengine tena vingine kama hivi.
Amin.
Nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Kwa niaba ya kina mama wajane wote tunasema asante sana, Mungu awabariki.
Amin.
Shukrani sana MC, endelea.